Hello hello mafansi wangu, karibu tena katika kipindi bora kabisa kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited, ambao tunajishughulisha na utengenezaji wa vipodozi vya asili, ambapo vipodozi hivi vinatengenezwa kwa kutumia mazao ya nyuki, lakini tunatumia pia matunda mbalimbali ya asili na mafuta pia ya asili, ambapo vipodozi hivi ukivitumia basi vitakufanya ngozi yako au kuiweka ngozi yako iwe ya kiasili zaidi, yenye mvuto, nyororo, na kila mmoja akitazama anasema yes, Grace Products ndio habari ya mjini. Lakini vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka mangi mangi, kwenye supermarkets, kwenye pharmacy zote na duka lolote tu ambalo liko jirani yako unaweza kujipatia vipodozi hivi. Pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, andika tu Grace Vipodozi, utatupata hapo TikTok, Instagram, Facebook, na katika YouTube ukiandika Grace na Asili Yangu basi utakutana hapo na vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinahusiana na vipodozi hivi vya Grace. Nikukumbushe tu hata na wewe yule ambaye umetumia vipodozi vya Mbato Sumu, umeharibika sana na hukuishia kuharibika wewe, akaharibika na mtoto, kamuumiza na baba, basi unaweza kufika katika ofisi zetu na ukapata ushauri mbalimbali namna gani ambavyo unaweza kutoka katika uraibu ambao umeharibiwa na vipodozi vya Mbato Sumu. Lakini anatumia mtu yoyote, sio lazima huo umeumia. Tupate break fupi.
Grace Product.
Umepiga mswaki leo? Sasa mbona hauko huru kuzungumza?
Wewe uongee na mtu kwa uhuru. So unaongea kwa mtu unaambia sawa, au nitakupigia.
Hawa ni watu waliokuwa na tatizo kama lako.
Nilikuwa naumwa meno na nikaweza kung'oa jino moja, nikakaa, baada ya muda nikaumwa jino lingine nikang'oa.
Meno yangu yalikuwa na ganzi. Ganzi kwa inanisumbua, yani nikipiga hivi nasikia meno yana ganzi. Sasa nikasema nina shida gani?
Kuwa na hali fulani, fizi zinavimba na zinatoa damu.
Kilinde kinywa chako kwa kutumia Zoazoa ya meno. Dawa hii inasaidia kuzuia harufu mbaya ya kinywa, fizi kuvimba, meno kutoboka na matatizo mengi ya kinywa. Unasubiri nini? Wakati Zoazoa wamekuja na suluhisho.
Baada kama ya kumaliza dawa moja, nilijikuta tayari naona mabadiliko, fizi zikarudi haziumi tena, zikaacha kuvimba.
Bado hujachelewa. Fika kwenye duka la Mangi Mangi au duka la dawa lililopo mtaani kwako, kisha mwambie Mangi, nataka Zoazoa ya meno. Kwa maoni, ushauri, fika katika ofisi zetu zilizopo Segerea Mwisho, au unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia namba za simu zifuatazo: 0782805777 na 0758999993.
Ukitabasamu umvutie unayemtabasamlia.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena. Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products kwa kuweza kudhamini kipindi hiki, na ninaamini utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Leo niko hapa na Dokta, si mwingine ni yule yule Dr. Roja ambaye amekuwa akijitoa muda wake mwingi kwa ajili ya kuja kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na uharibifu wa ngozi zetu, lakini pia hata afya tu, afya yako pia, ulaji wako, unavyoishi pia, unatazamaje. Yeye amekuwa mshauri mzuri sana katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, na leo nipo naye. Leo tuna mada ambayo tutakwenda kuizungumzia, urembo au ukatili wa watoto dhidi ya urembo. Kumekuwa na ukatili wa aina nyingi sana. Tumezoea kuona ukatili wa watoto ambao wanafanyiwa kama kubakwa, kupigwa, Kuishi maisha magumu. Heshima yako, I salute kwako Mama Dorothy Gwajima kwa namna ambavyo unafanya kazi ya kuitumikia serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa umesimama katika kuvipiga vita vya ukatili wa kijinsia, aidha kwa watoto, kwa wakina baba, kwa wakina mama. Ni mama ambaye hulali usiku na mchana, unapambania hii hali ya kuhakikisha ukatili unatokomezwa kabisa. Kwa hiyo leo tuko na Dr. Roger. Natamani Dr. Roger ujitambulishe, alafu tuingie kwenye harakati za kuhakikisha na sisi leo tunazungumzia ukatili wa urembo dhidi ya watoto, si ndio dokta?
Yeah. Yeah. Dhidi ya watoto. Yeah, kabisa.
Yeah.
Nashukuru sana kwa nafasi hii, lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umeamua kutenga muda wako kututazama na kutusikia kwa namna yoyote ile. Kwa majina naitwa Dr. Rogers Alphonse, ni mtaalamu wa afya ya mwanadamu ambaye nimeboresha zaidi elimu yangu kuhakikisha naweza kufikisha taarifa nzuri zaidi ambazo kwako wewe utakayezisikia zinaweza kukubadilishia maisha yako na yakawa maisha ambayo yenye tija sana kwenye nyanja ya afya. Nitakuwa hapa leo kama alivyosema Dr. Elizabeth Kilili kuzungumza dhidi ya mada ya ukatili wa watoto dhidi ya urembo. Kwa hiyo ni kuombe tu ujiunge nasi wakati wote wa kipindi hiki ili uweze kusikia ni namna gani tumekuandalia maarifa mazuri zaidi juu ya mada hii.
Yeah, Dr. Roger, kwanza binafsi pia nikushukuru kwa kuweza kufika katika kipindi hiki.
Naam. Naam, nashukuru sana. Yeah.
Ninajua una majukumu mengi ya kuwatumikia wananchi, kuhakikisha afya zao zinakuwa imara wakati wote.
Imara. Yeah.
Kwa nini leo nimeamua kuleta mada hii? Mimi mwenyewe nipo kwenye taasisi ambayo mlezi wetu ni Mama Dorothy Gwajima.
Yeah.
Taasisi hii tumeanzisha makusudi kabisa katika kuangalia swala la ukatili wa urembo dhidi ya watoto, ambayo taasisi hii inaitwa Sauti ya Watoto Tanzania, yani SAWATA, na mimi ndiye mweka hazina wa taifa.
Okay. Sawa. Oh, hongera sana.
Asante sana. Kwa hiyo nikasema leo dokta, natamani tuje tuzungumze kama wanafamilia kuhusiana na ukatili dhidi ya urembo wa watoto.
Yeah.
Kama nilivyosema hapo awali, tumeona ukatili mbalimbali ambao watoto wanafanyiwa, si ndio? Lakini sasa wewe kama dokta, sawa, dokta wangu ambaye umenifanya hata mimi leo afya yangu inaimarika, najivunia sana wewe, na ni dokta wetu wa familia pia, lakini pia ni dokta ambaye unatoa sana ushauri katika hii sekta yetu ambayo tunashughulikia kwa masuala ya urembo, si ndio dokta?
Yeah. Yeah. Amen. Nashukuru sana. Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah.
Tunapozungumzia ukatili wa urembo dhidi ya watoto, wewe kama wewe umelipokeaje au unalichukuliaje au unaliangalia katika engo zipi?
Kabisa. Nashukuru sana kwa swali zuri, na binafsi kwa namna ninaelewa neno ukatili, kiacha na mambo yote ambayo yametangulia hapo mbele, kwa maana ya mtoto na urembo na kadhalika.
Yeah. Mhm.
Neno ukatili linaashiria kuwa kuna kukiukwa kwa haki za msingi au misingi muhimu dhidi ya kitu fulani ambacho ndicho huwa kinalindwa juu ya jambo husika. Kwa hiyo tunapotazama ukatili wa mtoto dhidi ya urembo, ina maana tunatazama mambo yote ambayo kwa kupitia hayo basi mtoto anaweza kuingia kwenye misingi ambayo kama tusingepita kwenye mambo hayo mtoto labda asingepata changamoto fulani fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukatili wa urembo, ukatili wa mtoto dhidi ya urembo ni namna gani huenda vitu ambavyo vinahusiana na urembo, aidha kwa mama ama kwa mtoto mwenyewe, vinaweza kumweka mtoto huyu kwenye mazingira hatarishi pale ambapo pengine yuko tumboni au hata baada ya kuzaliwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo namna hiyo nadhani ndio tunaweza kukaitazama zaidi kwenye ukatili ambao pengine unaweza kuwa una madhara kwa mtoto huyu.
Mm. Okay.
Yeah.
Hivi dokta, uhusiano wa mama na mtoto kiafya ukoje?
Good. Tena hapo ndio sehemu muhimu sana ambayo tunapaswa kuitazama.
Mm.
Kumbuka wengi wetu huwa tunatazama mtoto pale ambapo amezaliwa.
Yeah, of course.
Mtoto ana
Ndo tunapojua sasa api hapa ndo tunapotakiwa sasa
yeah.
Kumjali, labda kumtunza, kumlinda.
Kumjali, kumlinda, kumtunza, kuhakikisha anakula vizuri, usalama wake ukoje.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wengi wetu huwa tunatazama hapo, lakini tunapoingia kwenye misingi ya kiafya, kibaiolojia, mtoto anaanza siku ya kwanza ya utungishwaji wa mimba, yaani siku ya kwanza ambapo yai la mama limekutana na mbegu ya baba ili kutungisha yule mtoto, siku ya kwanza.
Yeah. Mm. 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 Siku ya kwanza ndo tunaanza kuangalia.
Yes. Kwa hiyo vipo vitu vingi sana ambavyo kama mwanadamu hatokuwa navyo makini wakati wa ujauzito, tukimzungumzia mwanamke, huenda vikaleta matokeo fulani fulani ya mtoto baada ya kuzaliwa.
Uh-huh. Mm.
Kwa hiyo uhusiano huu ndio uhusiano ambao binafsi nimekuwa nikiupigia kelele sana, kwa sababu wamama wengi sana ambao wana elimu ya kujua kuwa maisha yao wakati wa ujauzito yanaweza kuwa msingi wa kumwamulia mtoto pale ambapo ataweza kuwa amezaliwa.
Mm. Of course.
Yeah, na hii nitaisema kama nilivyosema awali, kwa kuwa tunatazama siku ya kwanza ya muungano wa yai la baba na mama kama ndio siku ya kwanza ya uumbwaji wa mtoto, basi kuna namna ya mitindo ya kimaisha ambayo anaweza kuwa nayo mama kwenye kipindi cha ujauzito ikawa ni msingi pia kwa mtoto.
Mm. Mm.
Na hii nitaisema kwenye picha ambayo kwa kuwa mtoto huwa anakuwa ndani ya tumbo la mama, hii inatengeneza utegemezi wa maisha ya mtoto kupitia mama. Kwa nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu tunafahamu mtoto anaweza kuwa anahitaji vitu muhimu muhimu kama protini, madini, vitamini.
Anapokuwa tumboni.
Yes, anapokuwa tumboni.
Yeah.
Na vitu vyote hivi mpelekaji ni mama.
Mm.
Yaani mama ndio mwenye wajibu wa kuhakikisha kuwa anaweza kupata vyanzo fulani fulani ambavyo ndani yake vina misingi mizuri ili kuhakikisha mtoto huyu anakuwa vyema.
Mm.
Sasa kama mama
Kwa hiyo maisha akiwa hovyo hovyo, usipojiweka vizuri, mtoto akitoka naye anakuwa vile. Ndio wale mtu anasemaga, ah, huyu mtoto ameamka anapenda kukaa hivi, mamake wakati akiwa mjamzito alikuwa anapenda kukaa hivi.
kuna hatari. Yeah,
Kwa hiyo anaanza kuadopt hizo tabia toka akiwa tumboni mwa mama yake.
akiwa tumboni. Yes.
Okay, tupe elimu dokta.
Kwa namna gani? Yes. Kwa namna gani anaweza akaadapt matokeo ya mama wakati wa ujauzito?
Mm. Mm.
Kwanza yatupaswa kuelewa kuwa hakuna namna damu ya mama inaweza ikakutana na damu ya mtoto moja kwa moja. Isipokuwa hakuna namna kwamba damu ya mama inaweza kukutana na damu ya mtoto moja kwa moja.
Hakuna namna.
Kwa nini?
Mhm.
Kwa sababu mtoto anapokuwa ndani ya nyumba ya uzazi uterus, pale huwa kuna kama kinzani, kidaraja ambacho kinawatenga kati ya sehemu ya misuli ya damu ya mama na sehemu ya misuli ya damu ya mtoto.
Mm.
Kwa namna nyingine, kama umewahi kusikia kitu kinaitwa placenta ama kondo la nyuma.
Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Baada ya uzazi mtoto kujifungua, akishatoka kitovu, kuna kitu huwa kinavutwa kwa ajili ya kutolewa.
Kondo linatoka nyuma. Yeah. Mm. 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 Mm.
Huu ni sehemu ya mpaka ambao huwa unawatenganisha kati ya mama na mtoto.
Mm. Mm.
Sio kwa bahati mbaya, hapana. Kwa nini? Mpaka huu ndio unaotumika kufanya uchaguzi. Mtoto anahitaji protini kiasi fulani, madini kiasi fulani, vitamini kiasi fulani, lakini mtoto baada ya kutumia vitu hivi anapokuwa ndani ya tumbo la mama anazalisha taka mwili. Zinakwenda wapi? Hii sehemu ya mpaka ndio kazi yake.
Huwa anapupu kumbe.
Tuchukulie huwa anakwenda na shughuli zote, lakini sio kupupu, kwa sababu kupupu kwa taratibu za mifumo ya kibiolojia, chakula kinapita kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuanzia kwenye kinywa kupita kwenye utumbo, yale mabaki ndio yanayoweza kutengeneza sehemu ya choo.
Mm. Mm.
Kwa kuwa mtoto huwa anapokea vitu vikishakuwa vimemeng'enywa, yani tunasema mama, wewe umekula chungwa, na chungwa lile baada ya kula ndani yake lina vitu kama madini ambavyo mtoto anavihitaji.
Mm.
Hawezi kulichukua kama chungwa ulivyolila wewe, lakini kwa sababu ulishakula chungwa na chungwa ukalimeng'enya na vile vitu vikaingia kwenye damu yako, damu yako inaposafiri kupita kwenye sehemu ya mpaka wa mtoto, mtoto ana sense kuwa kuna vitu ambavyo vimetokana na chungwa na mwili wangu unavihitaji.
Mm.
Kwa hiyo ile sehemu ya mpaka unafanya kazi ya kuabsorb, kuvuta kutoka kwenye damu ya mama kuingiza kwenye sehemu ya kati ya mpaka, kukaguliwa kama vinafaa, kurudisha ye kwenda kwa mtoto.
Mhm. Kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo kumbe watoto wanapokuwa humo tumboni kuna namna ambayo sijui niseme karakana ambayo inajua hii inafaa kwa mtoto, hii haifai kwa mtoto.
Yeah. Na hii haifai.
Yaani automatic huko ndani kunaelewa.
Yes. Automatically. Kwa hiyo ni mfumo ambao kwa jinsi ulivyo umeumbwa kutambua hivyo vitu.
Eh. Eh.
Lakini pia umeumbwa kutambua kwamba hii ni takamwili, haipaswi kukaa kwenye damu ya mtoto, inapaswa kwenda nje ya damu ya mtoto. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, labda tuseme aina ya takamwili kama carbon dioxide huwa inaondoka kwenye damu ya mtoto kupitia mpaka huu, lakini inasafirishwa kwa damu ya mama kutolewa nje pale mama anapopumua. Kwa hiyo ukitazama huu mwingiliano mdogo unaelewa kuwa kuna namna mwili wa mtoto huwa unachukua vitu kutoka kwenye mwili wa mama. Kwa namna hiyo hiyo, zipo baadhi ya kemikali endapo mama atazitumia wakati wa ujauzito, kemikali zile zinaweza kumfikia mtoto. Kwa hiyo hapa ndipo sehemu ambayo binafsi ninaipigia sana kelele, kwa sababu tumetazama research mbalimbali na tafiti zinaonyesha wazi zipo baadhi ya kemikali zinapowekwa kwenye sehemu kama ya vipodozi, viambato sumu, sawa, kemikali hizi zina uwezo wa kupita kutoka kwenye ngozi kufika kwenye damu ya mama. Kumbuka tumesema damu ya mama
Hizo kemikali unazozizungumzia wewe ni zipi? Tunazijuaje sasa sisi kama zimewekwa kwenye vipodozi au hazijawekwa?
tutazitaja hapo mbeleni. Naomba niweke hii concept sawa sawa.
Okay.
Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sandem Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Kumbuka tumesema kuwa kuna namna mtoto anapokea vitu mbalimbali kutoka kwenye damu ya mama yake.
Kutoka kwa ya mama ya.
Kwa hiyo kwa namna hii kemikali hizi ambazo huenda zikaingia kwenye damu ya mama, na kwa mujibu wa taratibu za mifumo ya kikemikali, kuna baadhi ya kemikali sehemu ile ya beria ya mpaka kati ya mtoto na mama hauwezi kuzitambua na kuzizuia. Moja ya mfano wa hii kemikali ni mercury. Kuna kipindi ilikuwa inatumika sana kwenye sehemu ya vipodozi ambavyo wamama wengi wamekuwa wakivitumia kwa ajili ya kujichubua. Na aina hii ya kemikali ina athari kubwa sana kwa mtoto. Kwa taratibu tunasema kuna kitu kinaitwa teratogenic effect. Teratogenic effect ni aina ya kemikali ambayo inaweza kuingiliana na mifumo ya uumbaji. Kwa namna nyingine inaweza kuharibu process ambayo huenda ikawa inatumika kwenye kukamilisha mifumo ya maumbile ya mtoto. Kwa hiyo wakati labda unaniuliza juu ya namna gani tunaweza tukatambua hizi kemikali au hizi kemikali zinaweza kuwa zinaonekanaje, kuna mambo makubwa madogo mawili tu ambayo nadhani haya ni sehemu ya msingi sana kuweza kuitambua. Jambo la kwanza, kemikali yoyote ama kipodozi chochote unachokitumia kwa dhamira ya kubadilisha rangi ya ngozi yako, ndani yake kuna kemikali ambazo zinaweza kuwa hatarishi kwa mtoto bila kuzitaja majina. Kwa nini? Kwa sababu tayari formula ya hichi kipodozi Imetengenezwa kukiuka misingi ya kawaida ya ufanyaji kazi wa mwili. Tukumbuke kuwa rangi ya ngozi yetu haikuwekwa kwa bahati mbaya, hapana. Imewekwa kwa kusudi. Kwa hiyo kwa kutumia vichocheo ama vyanzo vyovyote vile ambavyo vinaweza kukanganya hii rangi ambayo inaonekana, tayari uelewe kuwa umeweka hatari ya kutumia kemikali ambazo zinaweza kuwa na madhara kwa mtoto moja kwa moja.
Mm.
Lakini jambo la pili, kwa kuwa tayari tunaelewa kuwa kuna namna, kuna mawasiliano kati ya ngozi na misuli yetu ya damu, lakini pia sio tu misuli yetu ya damu, damu yetu na namna ya mtoto anavyoishi ndani ya tumbo la uzazi.
Okay. Mm. Mm.
Hii ina maana chochote kile ambacho unaamua kukitumia juu ya ngozi yako ya kupaswa kuchukua hatua tatu za ziada kutazama uhalali wake upoje, misingi yake ya kiafya ipoje, sawa, na content wise vile ambavyo vimeiumba product husika vinaweza kuwa na athari gani kwenye sehemu ya mwili wako. Kwa hiyo hivi ni vitu vidogo viwili tu ambavyo vinaweza kukusaidia kujua labda aina ya kemikali ama viambata vilivyopo ndani ya ile vipodozi vinaweza kuwa na madhara kwa mtoto au la. Kwa hiyo kwa kutambua huku kuna maana gani?
Mm. Mm.
Kwanza, kuna sehemu kubwa sana ambayo mtoto anaweza kunufaika. Tuelewe kuwa mtoto huwa anapitia kwenye vipindi fulani fulani. Kama umewahi kusikia kuna desturi huwa tunatazama ile miezi mitatu ya mwanzo tunamshauri mama aanze kliniki. Japo kwa taratibu mama anaweza kuanza kliniki muda wowote ule ambao amejigundua kuwa na ujauzito. Lakini hii miezi mitatu, miezi mitatu tena, miezi mitatu kukamilisha miezi 9, hivi ni vipindi vya msingi vya mtoto anapokuwa kwenye nyumba ya mama. Miezi mitatu ya mwanzoni kiutaalamu tunasema ni kama kipindi cha maumbile, kipindi cha kuumbwa kwa maana ya organogenesis. Pale ndipo mtoto anapotengenezewa mifumo yake yote ya mwili wake, ikiwemo mifumo ya homoni, mifumo mikono, miguu, ule uumbaji kumkamilisha mtoto kuwa mwanadamu.
Mtoto.
Tazama, kama ikiwa unatumia aina yoyote ya kipodozi ambayo ndani yake ina kiambata sumu, na matokeo ya kiambata kile huenda ikaingiliana na mifumo hii, yapo mambo mbalimbali yanayoweza kumkuta mtoto huyu, aidha akiwa ndani ya tumbo au baada ya kuzaliwa. Nadhani tukipata
Kwa hiyo kumbe basi dokta, hapa ninachokiona mimi tunapozungumzia hapa ukatili wa urembo dhidi ya watoto, kwa uelewa wangu, kwa namna ambavyo unaelezea na elimu ambayo unaitoa, na kuja kugundua kwamba kumbe watoto tunaanza kuwafanyia ukatili toka wakiwa tumboni mwetu, kwa namna ambavyo lifestyle, si ndio?
Akiwa tumboni. Very smart. Yeah. Yes.
Kwa namna ambavyo vipodozi ambavyo tunavipaka, si ndio?
Ni kweli. Yeah.
Okay, kwa maana hiyo basi dokta, umezungumzia kwamba mama anaanza kwenda kliniki akiwa na miezi 3 kwa ushauri ambao mnautoa sasa hivi madaktari.
Yeah. Miezi mitatu. Yeah. Yeah.
Lakini sasa huwa mnawasaidia wakina mama unapomuona mama ndio siku ya kwanza amekuja kliniki anatumia vipodozi vya ambato sumu, kwa sababu tunawaona wajawazito wengi wanatumia vipodozi vya ambato sumu, anakuja kliniki, yani ukimwangalia mpaka unaweza ukamhurumia.
Ni kweli. Na kweli.
Sasa sijui kama elimu hiyo huwa mnaitoa au hamuitoi, na kama mnaitoa, je, wanaipokea au hawaipokei? Na unapoona haipokei, amekuja tena mara ya pili, amekuja mara ya tatu, mpaka anaingia leba kujifungua, hakuna namna labda mnaweza mkafanya, labda mkamuita na mume wake mkampa ushauri, fanya 1 2 3 kwa ajili ya hii, kwa sababu tunaona watoto wengi wanazaliwa hawako sawa, sijui kama unanielewa.
Ni kweli. Yeah, naelewa.
Na kumekuwa na changamoto pia kubwa sana za hormone imbalance kwa watoto, kwa sababu hii nimeiona umeizungumzia
Homoni inakuwa kubwa sana. Yeah.
toka mama anapokuwa mjamzito siku ya kwanza.
Anapokuwa mjamzito ya kwanza. Yeah.
Ili dokta, kwa mtazamaji ambaye anakusikiliza sasa hivi, unaweza kutuambia nini? Kwa sababu leo tunataka kuzungumzia tu ukatili wa watoto dhidi ya urembo, na tumeona ukatili huu kumbe tunaanza toka mtoto yuko tumboni.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe sio kwamba mtoto anakuja kupata ukatili akiwa ameshazaliwa, kwamba tunamtoboa sijui pua, tunamweka dawa, sijui tunamweka kope, sijui tuna, huo ni uendelezaji.
Yuko tumboni. Hapana. Huo ni uendelezaji wa ukatili. Yeah.
Sasa tusaidie hapa dokta.
Kwanza nasema nakushukuru sana kwa maana kwa namna nyingine inawezekana kweli hatupati nafasi ya kuzungumza na wamama wanaotufikia kwenye kliniki moja kwa moja, lakini kupitia kipindi hichi cha Grace na Asili Yangu, binafsi ninaamini ni sehemu ambayo wengi wanaopata nafasi ya kutusikia na kuelewa juu ya hichi kinachozungumzwa wanapaswa kufanya mabadiliko juu ya maisha yao. Kwa hiyo kwenye hili ni kushukuru wewe kwa kuwa pia umekuwa ni sehemu ya muhimu sana kuhakikisha unafikisha elimu hii.
Kwa sababu ni mama na mimi ni shuhuda namba 1 ambaye nimepita humo na madhara niliyaona.
Yeah. Ni kweli. Yeah. Yeah. Yeah.
Hata wewe dokta ni shahidi.
Ni kweli.
Mtoto wangu wa mwisho tumehangaika naye sana sana, mpaka nilikuwa nalia, na wewe ukawa nje kunipa elimu kwamba hii tatizo mama ulilisababisha wewe.
Kweli. Yeah.
Sijui kama unanielewa. Na ndio maana unaniona leo, yani nimeamua kuwa mwanaharakati wa kuharakatia hichi kitu, nataka mpaka nikione kimetokea.
Naelewa. Sure. Yeah. Okay.
Kina mama waelewe, kina baba wasikie.
Yeah. Yeah.
Sasa hapa tunaweka ni kwamba mwenye masikio nafanya nini? Na asikie.
Nasikie. Yeah.
Sio kwamba nazungumza au nimeileta mada hii kwamba nataka kufurahisha watu labda au kuna kitu. No, mimi binafsi nimepita na wewe ni shahidi, na wewe umekuwa ni mtu wa kwanza kuhakikisha unasimama na maisha yangu ya watoto wangu, na hata hizi hali za ugonjwa ambazo nazipitia, wewe umekuwa kipaumbele sana.
Yeah. Ni kweli. Yeah. Sure. Sure. Sure.
Na ndio maana nataka hata hawa wakina mama wengine waelewe, na sio mama tu waelewe, kwa sababu naamini baba akielewa mama atakaa sawa, kwa sababu baba asiposimama mama hawezi kutoka kwenye viambato sumu.
Ni kweli. Sure. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Na kwenye hilo naamini tuna namna tunapaswa kuendelea kukifanya hiki tunachokifanya mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu kwa desturi tu ya kawaida ya mwanadamu kujifunza na kuelewa ni mara chache sana anapoamua kwa kusikia na kuamua kuacha. Mara chache sana. Wengi wanaamua ni pale ambapo tayari mtoto kama hivi ameshaonekana na changamoto, pumu za ngozi, ana shida ambazo kwa matatizo tayari anayoyaona mama kwa macho yake, akiambiwa kwamba chanzo chake kilikuwa ni hiki, wengi wao wanaweza wakajaribu kubadilika labda kwenye mimba ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa hiyo kwa desturi hii naamini tunayo nafasi kubwa sana, bado tuna kazi kubwa sana ya kuendelea kufanya, kuzungumza na watazamaji wanaotutazama ili kuhakikisha wanatuelewa ni kwa namna gani maisha yao ya jinsi wanavyoamua kuyaishi yanaweza kuamua maisha ya watoto zao. Kwa hiyo
Of course ni yeye mama na baba kuamua anataka tutolee mtoto wa ajabu ajabu, na mtoto mwenyewe akitoka asomeki, baba anatoka nduki.
ni kweli, ni kweli. Yeah. Asomeki, yeah. Na ndivyo inavyokuwa.
Wababa mampendi watoto namna hiyo, mnapenda mtoto aliye smart, na mtoto smart wanasemaga ni wa baba.
Aliyesimama. Ni kweli.
Mtoto ambaye hajakaa vizuri mnapenda kuturushia kwamba ni wa kwetu, tunalaumiwa kina mama, si ndio?
Analaumiwa mama. Yeah. Kwa hiyo kwenye hii naamini tutaendelea kufanya hiki tunachokifanya kwa kasi ambayo tunakwenda nayo, lakini nirudi tena kusisitiza.
Yeah.
Sawa? Tumesema yapo madhara, kuna namna tumeyazungumzia haya madhara kwa uchache wake, lakini naomba nikuhakikishie kuwa madhara ni makubwa sana. Nitatoa mfano mmoja. Tuseme umetumia kipodozi ambacho ndani yake kina kemikali hatarishi, na ile kemikali hatarishi, kuna neno moja nimelisema ni teratogenic effect, yaani inaweza kuingiliana na mfumo wa uumbaji wakati wa mtoto anaendelea kuumbwa kwenye tumbo la mama. Kemikali hii ikaenda ikashambulia sehemu ya mifumo ya homoni ya matezi ya mtoto wakati anaendelea kuumbwa
Humo humo ndani.
ndani ya tumbo la mama. Huwezi kuona,
Kupitia vile viambato sumu na baadhi ya vyakula au hapo tunakaa tu kwenye viambato sumu, vyakula hapo havihusiki.
yes, ambavyo vimewekwa kwenye vipodozi. Tutatazama kwenye vyakula, lakini kwa sasa naomba nitizame, yes, kwenye sehemu hii ya kemikali, kwa sababu ndio sehemu ambayo hatarishi zaidi kuliko vyakula.
Tuangalie kwenye viambato sumu. Okay. Yeah. Hatarishi zaidi.
Kwa hiyo kwa namna kemikali hii imeingilia mifumo ya mtoto wako na ikaibadilisha kwa namna ilivyopaswa kuwa. Tazama, unaweza usione dalili wakati wa makuzi ya mtoto kwenye kipindi cha mwaka mmoja mpaka miaka 9. Lakini mara nyingi sana dalili ambazo labda pengine zinatokana na mifumo ya homoni zinaonekana pindi watoto wanaingia kwenye kupevuka wakati wa barehe. Nimewahi kukutana na kesi moja ya mtoto akiwa na miaka 8 lakini ameanza hedhi. Unaona jinsi gani ilivyo changamoto.
Mapema sana.
Ni mapema sana kuliko kawaida. Ukitazama mama zetu, mabibi zetu, Wengi walikuwa wanaingia hedhi wakiwa wamechelewa sana.
Mm.
Wengi wanaingia hedhi wakiwa kwenye misingi ambayo imara zaidi kuliko mifumo mingine. Kwa mtoto yule nimekutana naye amewahi kuingia hedhi, lakini sio tu amewahi kuingia hedhi, yupo kwenye hedhi isiyo sawa sawa, ana changamoto za mifumo ya homoni.
Yajayo kwenye Grace na Asili Yangu.
Dhamira ya kwanza ambayo inamsukuma mama kumwacha mtoto kuingia kwenye mitindo ya vipodozi anavyovitumia yeye ni dhamira ambayo ilimsukuma mama mara ya kwanza kuingia kwenye mfumo husika.
Mm. Mm. Mm.
Kuna namna ya afya ya akili ya mama pengine hata kabla ya kubeba ujauzito haikuwa sawa sawa kwenye misingi muhimu ambayo inaamua afya yake.
Mm.
Yes.
Walikuwa walikaa jopo kabisa, wanahangaika na mtoto wangu kwa sababu ya hormone imbalance.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto henzi anaweza akamaliza hata miezi 6, na siku ikija mtoto ana maumivu kama yote, yaani inabidi hata shule siku hiyo aende akafatwe.